Pata nafasi pia ya kuzungumza na Hamisi Mazanzara, afisa habari wa kikosi cha Kagera Sugar. Kilichowatokea ndugu zao Mtibwa wamekiona leo. Je, wamejipangaje kwenda kuhakikisha kwamba angalau wanamlipia kisasi ndugu yake Mtibwa Sugar, na maandalizi yapoje? Kikosi bado kipo Moshi, wanaenda lini jijini Dar es Salaam? Hebu tumsikilize Hamisi Mazanzara.
Kwa kikosi cha Wanankurukumbi kinaendelea vizuri kabisa, kinaendelea kuimarika na tunaendelea na mazoezi. Bado tuko mjini Moshi tukiwa tumepumzika hapa na tukiwa tunaendelea na maandalizi kuelekea raundi ya pili, mchezo wetu dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ambao tunatarajia kucheza tarehe 27 ya mwezi huu wa pili, siku ya Jumapili. Na kikosi kinaimarika kweli, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mechi yetu dhidi ya Polisi Tanzania, ilikuwa ni mechi ngumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata hii alama moja, alama moja ambayo imeendelea kutuimarisha kutoka alama 19 ambazo tulikuwa nazo na mpaka kufikia alama 20. Kiukweli ligi ni ngumu na kila timu imejipanga, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini Kagera Sugar tutafanya kile ambacho kiko bora zaidi, na lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunasalia katika ligi kuu ya msimu ujao 2022 2023, na lengo lingine la pili ni kuhakikisha kwamba tunashiriki mashindano ya kimataifa ikiwa ni mwendelezo wa ushindi katika mechi zetu za FA, na tunaona tumepata ratiba yetu ambayo tunacheza hatua ya robo fainali dhidi ya Coastal Union tukiwa ugenini katika dimba la CCM Mkwakwani. Ni mechi ngumu sana, lakini tunaamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na uwezo ambao sisi tunao tunaweza tukafanya chochote kitu. Coastal Union wanapokuwa nyumbani wanakuwa ni watu wengine tofauti ukilinganisha na jinsi tulivyoweza kuwafunga goli 2-1 ndani ya dimba la Kaitaba, lakini this time around tunakwenda kwao, lakini sisi tumejipanga zaidi, na kikubwa ambacho kinatubeba zaidi sisi, misimu mitatu mfululizo hivi tumekuwa imara sana tukicheza away. Tumeweza kushuhudia pia mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana, lakini kwa ubora wetu sisi katika viwanja vya ugenini ndio ambao umetufanya mpaka tumeweza kuondoka na alama moja. Ina maana kwa ishara hii basi Coastal Union ajipange kwa lolote lile, lakini tunaamini ili shiriki fainali lazima tumtoe Coastal Union. Kwa hiyo tunajipanga zaidi na kikubwa zaidi tunajipanga mechi yetu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kama jinsi nimeweza kusema hapo, na naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu dimba la Mkapa huwa ni kama dimba letu la nyumbani. Chochote kinaweza kutokea, lakini naamini Yanga hawezi kutoka kwetu sisi.